Jioni ya pekee tena tunazidi kuwakaribisha katika mikutano hii inayoendelea. Lakini jioni ya leo niwapatie maelekezo ya serikali kwa kibali ambacho tumepewa. Jambo la kwanza, serikali imesisitiza sana kwamba wananchi tujitahidi sana kujiepusha na magonjwa yale ambukizi kama vile ugonjwa wa kimeta. Ugonjwa wa kimeta wataalamu wametuambia unaambukizwa kwa sababu ya kula nyama ambazo hazijapitia kwa wataalamu. Unapokula kitoweo cha nyama, hakikisha kimepimwa vizuri na wataalamu, usile ovyo, utapata shida. Katika jioni hii mtumishi wa Mungu Mchungaji Haruni Kikiwa anakuja kwa somo maalum jioni ya leo. Hebu tutege masikio yetu, tukae katika mkao wa kusikiliza maneno ya uzima katika jioni ya leo, na Bwana awabariki sana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Mwanakondoo ameshinda. Kristo. Ninapenda kumshukuru Mungu sana katika masaa haya ya jioni kwa ajili yako mtazamaji na msikilizaji wangu ambaye unatufuatilia kutokea mbali kabisa. Bwana akubariki sana. Jioni leo ninamshukuru Mungu sana kwa sababu nimekuwa nikiendelea kupokea jumbe nyingi katika simu hii, jumbe za watu wanaohitaji maombi na maombezi. Bwana wabariki sana, na tumekuwa tukiwaombea sana. Na unapotuma jambo la kuombewa, inapotokea Bwana amejibu maombi yako, kumbuka kutuambia ili tushiriki na wewe kumtukuza Bwana kwa sababu ya matendo makubwa aliyokutendea. Lakini pia wamekuwepo watu ambao wamekuwa wakituma jumbe mbalimbali za kupongeza kwamba wanabarikiwa na mafundisho haya, nasi tunasema jina la Bwana litukuzwe. Wapo ambao wamekuwa na maswali, na jambo la kufurahisha katika kijiji hiki, maswali mengi ni maswali ambayo masomo yake bado hatujayafundisha. Inaonyesha ya kwamba watu wanakereketwa, wana mambo mengi ambayo wanatamani kuyafahamu. Hata sasa nina karatasi kubwa tu hapa iliyojaa maswali. Hii karatasi ina maswali matano. Maswali matano. Na moja kati ya maswali hayo matano leo yatajibiwa kupitia somo la leo. Lakini maswali mengine masomo yako mbele. Na kwa sababu katika mikutano hii tutakuwa na muda wa majuma mawili, maana yake tumebakiwa tuna juma moja na siku chache. Maana yake siku hizo hazitatosha kumaliza masomo yote. Hivyo nikutie moyo, endelea kuleta maswali. Tutakuwa na siku moja au mbili za kujibu maswali peke yake. Kwa unapotuletea maswali unatusaidia kuona, je, tuwe na siku moja au tuwe na siku mbili za kujibu maswali. Hivyo tuletee maswali ili yatusaidie kuona muda wa maswali uwe siku moja, yani muda wa kujibu maswali uwe siku moja au muda wa kujibu maswali uwe siku mbili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Katika maswali haya anauliza rafiki yangu, je, Yesu alivunja Sabato? Kutokana na kitabu cha Yohana 5:18, Yesu hakuvunja Sabato. Yesu hajawahi kuvunja Sabato, bali Yesu amekuwa akisingiziwa. Kama ambavyo na wewe pia leo unaweza ukawa kuna mambo unasingiziwa. Hello? Ninafahamu katika kitabu cha Yohana 5 unamkuta Yesu akiponya. Maandiko matakatifu yamesema siku ya Sabato usifanye kazi, hayajasema siku ya Sabato usiponye. Hello? Kwa kitendo cha Yesu kuponya na Mafarisayo kumlalamikia, mbona umeharifu Sabato? Sikiliza, hivi mtu akikulalamikia kwamba umefanya jambo fulani, je, ni kweli unakuwa umefanya? Ndio maana ziko mahakama za kusema, je, huyu anayelalamikiwa, je, amekosea sheria au hajaikosea nini sheria? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wako kinyume na Yesu, na ukweli ni kwamba walikuwa wanatumiwa na shetani kuzuia kazi ya Yesu. Yesu katika kitabu kitakatifu, kitabu cha Luka 4 fungu la 16 linasema, akaenda Nazareti huko alikolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Haleluya! Yesu hajawahi kuvunja Sabato, lakini Yesu aliyatenda yanayopaswa kutendwa siku ya Sabato. Siku ya Sabato, wewe kama ni daktari usiache kwenda kuhudumia mgonjwa, nenda kamsaidie mgonjwa. Siku ya Sabato umekuta kuna watu wana shida, bahati mbaya hata ulikuwa hujaandaa chakula na hao watu wana njaa, wapikie chakula. Hello? Lakini kwa familia yako, kwa wale ambao mlikuwa unawafahamu wapo, andaa chakula mapema ili siku ya Sabato upumzike. Ukitokea ugeni wa ghafla, usiuache unateseka eti kisa ni siku ya Sabato. Na ndio maana Yesu akasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na wala sio mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kauli hiyo tutaizungumzia baadaye kidogo katika somo letu la leo, wala usiwe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe makini sana. Shetani ni mshtaki. Shetani ni mshtaki. Alitumia nyoka, leo anatumia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya jana tulikuwa tuna somo, maswali mengine rafiki, tutakuwa tunayajibu ndani ya masomo, na mengine haya tutakuwa tuna siku maalum ya kujibu. Hakuna swali ambalo tutaliacha bila kulijibu, ila kwa sababu masomo yako mbele na maswali mengine ni somo la leo, maswali mengine ni somo la kesho. Mwalimu mzuri hawezi kujibu swali ambalo bado hajafundisha ikiwa lipo ndani ya masomo yake. Hivyo nikutie moyo hata mtazamaji, endelea kufuatana nasi kupitia chaneli yako pendwa Chagua Ukweli TV ili uendelee kupokea baraka za Bwana katika mfululizo wa siku hizi 14 kama sio 16, 15 ambazo Bwana amekusudia kuweza kujifunua kwetu kupitia neno lake. Jana tuliona lipo tumaini katika maagizo ya Bwana. Leo baada ya kuangalia maagizo ya Bwana tukagundua ya kwamba agizo kubwa kuliko yote ni lile ambalo aliliandika mwenyewe, aliliandika mwenyewe, aliliandika mwenyewe. Amri aliziandika mwenyewe, sio za Musa, amri sio za mwanadamu, sheria ni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaangalia lipo tumaini katika siku ya ibada.
Watu wanajiuliza sasa, hivi siku ya ibada kwa mujibu wa Biblia ni siku ipi? Hivi siku ya ibada kwa mujibu wa maandiko matakatifu ni siku ipi? Wamepoteza matumaini kwa sababu wanaona wengine wanaabudu na kupumzika siku ya Jumatatu, wengine wanaabudu na kupumzika siku ya Jumanne, wengine wanaabudu na kupumzika siku ya Jumatano, wengine wanaabudu na kupumzika siku ya Alhamisi, wengine wanaabudu na kupumzika siku ya Ijumaa, wengine wanaabudu na kupumzika siku ya Sabato, wengine wanaabudu yani Jumamosi, wengine wanaabudu na kupumzika siku ya kwanza ya juma, Jumapili. Je, ni siku ipi ambayo ni siku sahihi kwa ibada na mapumziko? Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakualika tena katika jina lako. Nena nasi jioni leo, wana wako na binti zako waliojikusanyisha katika eneo hili, katika kituo hiki, na wale ambao wanatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Kwa pamoja tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako tukiomba nguvu ya Roho Mtakatifu ili aweze kutuongoza tulielewe neno lako. Ninakushukuru katika jina lako Yesu Kristo, amen. Lipo tumaini katika siku ya ibada. Yaani usiteseke. Unajua Biblia takatifu kwa mujibu wa maneno ya Daudi, Zaburi 119 fungu la 105, Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno ina maana Biblia ndiyo taa ya kutufanya tupate tumaini, ndio mwanga katika njia za watu ambao wamekusudia kuelekea mbinguni. Haleluya! Neno la Bwana. Kitabu kile cha Yohana sura ya 17 fungu la 17. Yohana 17:17 anasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno. Hauna sababu ya kuwa katika mazingira ya kupoteza tumaini. Hauna sababu rafiki, kwa sababu tumaini lipo katika neno. Na ndio maana Yesu alipokuja katika mwili akaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Sikiliza, alipokuwa akifundisha, alipokuwa akihubiri, watu wengi walimwamini, na walipomwamini, kumbe waliingia katika imani ya Yesu wakiwa na mambo yao, waliingia katika imani ya Yesu wakiwa na mafundisho yao, waliingia katika imani ya Yesu pamoja na tamaduni zao. Sikia, hata leo si kuna watu ambao wanakwenda kanisani lakini bado wanakunywa pombe, si wapo? Si wapo watu wanakwenda kanisani lakini bado ni wazinzi, kwani hamuwaoni? Si wapo watu ambao wanakwenda kanisani lakini ni waongo? Si wapo watu ambao wanakwenda kanisani lakini ni wauaji? Sikia, Yesu katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 8 fungu la 31 na 32, Yohana 8:31 na 32, Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe swala sio kwenda kanisani, swala sio kusema unamwamini Yesu. Yesu anasema, fungua Biblia yako, kitabu cha Yohana sura ya 8 31 na 32. Bwana Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hivi unafikiri ni kwa nini Yesu alidai Ni kwa nini Yesu aliwaambia wakae katika neno lake? Hapana, ni kwa sababu aliona hawakukaa katika neno. Walisema ya kuwa wamempokea Yesu, walisema ya kuwa wameokoka, walisema ya kuwa wao ni wasafiri wa kwenda mbinguni, walisema ya kuwa wao wamepokea wokovu. Lakini Yesu alipowatazama akagundua ya kwamba hawajakaa katika neno, yaani wameiacha Biblia wakafuata mapokeo, wameiacha Biblia wakafuata mafundisho ya wanadamu. Unajua mtazamaji na msikilizaji, rafiki yangu ulioko pale Marekani, rafiki yangu ulioko pale Kenya, wewe ambaye unatufuatilia kutokea kule Uarabuni, na watu wote mlioko hapa Tindingoma katika wilaya ya Momba, ni lazima tuelewe ya kwamba kuna dini alafu kuna sakosi, kuna kanisa alafu kuna chama, kuna kanisa alafu kuna klabu. Watu wengi leo wamefanya imani kuwa kama klabu ya Simba na klabu ya Yanga. Yaani imani imegeuzwa kuwa ushabiki. Na nikwambie, mshabiki wa Yanga hata Yanga ifungwe hivi atahama ahamie Simba. Na wauliza mshabiki wa Yanga, Yanga ikifungwa anahama ahamie Simba? Je, mshabiki wa Simba, Simba ikifungwa anahama ahamie Yanga? Atang'ang'ana hapo hapo. Sana sana utasikia tu kocha afukuzwe, afukuzwe. Na tunashuhudia makocha wa timu zetu Tanzania, magoli yakiingia tu kocha hana kazi. Tunaongea uongo kweli? Yaani kana kwamba mechi ikichezwa ni lazima kushinda. Sasa timu ziko mbili. Si lazima kuna siku huyu atashinda, kuna siku huyu atafanyaje? Atashindwa. Makocha wanakuja wanatimliwa, lakini washabiki wabakia pale pale. Na kakaangu mmoja yeye ni mshabiki wa Yanga. Yaani Yanga ikifungwa pressure, Yanga ikifungwa anapoteza hamu ya chakula. Ni balaa. Yaani unamuona kama mgonjwa. Siku Yanga ikishinda, wewe muombe hela yoyote utapata. Siku moja nikamtania, kaka, sasa usifanye hivi, unajua mwenzako mimi mdogo wako nimejifunza. Kwa nini kufa na pressure? Mimi ni mshabiki wa timu inayoshinda. Kwa hiyo nikianza kama siku hiyo nimeamua, mimi sinaga muda wa kuangalia mpira. Ila siku kama kuna watu wanaangalia hapo na mimi ni mgeni, basi nitaangalia likifungwa goli huku pa, nauliza nani kafunga? Yanga. Hongereni sana Yanga, naishangilia Yanga. Baadaye ikitulia hivi, nani kafunga? Simba. Hongera sana. Mimi ni wa Simba. Mimi nimeamua kushabikia timu ikishinda, ikivuruga wabakie wenyewe na uvurugaji wao, sitaki pressure. Hello. Nakumbuka Mwanza mwaka huu kuna mtu mmoja aliamua, dada mmoja kusema hivi, mimi ninasema leo Simba na Yanga inacheza na Simba lazima ishinde, isiposhinda mimi nakuzalia mtoto. Anamwambia mwanaume, yaani kama timu ya Simba ikifungwa nitakuzalia mtoto mmoja. Mwanamume anasema aha, sasa sikiliza, Yanga ikishinda mimi nakupa simu yangu ya 1,500,000. Wakaenda wakaandikishiana, huyu kakabidhi simu epo, amekabidhi hapo, huyu naye amekula mkataba kwamba nitahakikisha namzalia mtoto huyu, kakisha kuwa na mkabidhi mshabiki. Wapendwa, katika masuala ya kiroho tusiende kiushabiki. Haleluya! Yesu anasema ya kwamba Wayahudi, anawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, yaani Biblia takatifu, Kuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Leo tunaangalia tumaini katika siku ya ibada. Kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya kwanza fungu la 10. Ufunuo 1 fungu la 10, maandiko yanasema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Kuna watu wanakwambia Bwana hana siku. Kuna watu wanakwambia mbona ameumba zote? Ndiyo, kaumba yeye zote na amechagua moja kwa ajili ya ibada na mapumziko. Tusimpangie. Haleluya, haleluya. Yohana anatuonyesha ya kwamba kumbe kuna siku ya Bwana, na ndio maana katika mafunuo yake anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Kumbe ipo siku inayoitwa siku ya Bwana maalum kwa ajili ya mapumziko na ibada, maalum kwa ajili ya mapumziko na ibada. Sikiliza, Mkristo yoyote, msafiri yoyote wa kwenda mbinguni ni lazima awe na ibada kila siku, awe na ibada kila siku. Jumapili fanya ibada, Jumatatu fanya ibada, Jumanne fanya ibada, Jumatano fanya ibada, Alhamisi fanya ibada, Ijumaa fanya ibada, Jumamosi fanya ibada. Lakini siku maalum ya ibada na mapumziko inaitwa siku ya Bwana. Haleluya, haleluya. Wewe unajiuliza sasa, siku ya Bwana ni ipi? Mathayo 12 fungu la 8. Sababu hapa tunaona Yohana wa Ufunuo anasema alikuwa katika roho siku ya Bwana. Yaani alipata mafunuo wa Mwenyezi Mungu siku ya Bwana. Je, ulikuwa unajua ya kuwa hiyo siku ya Bwana inaitwa Sabato? Mathayo sura ya 12 fungu la 8, neno la Bwana linasema, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Haleluya, haleluya, haleluya. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hiyo Sabato ni siku ya nani? Bwana ni Bwana wa siku gani? Kumbuka tunazungumzia siku maalum kwa ajili ya ibada na mapumziko kwa mujibu wa Biblia takatifu, sio kwa mujibu wa mapokeo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, sasa hiyo siku ya Bwana, yaani siku ya Sabato maalum kwa ajili ya ibada na mapumziko, hivi ni lazima iwe siku ya saba? Je, mimi nikiamua nikafanya Jumapili kuwa sabato yangu, nikafanya Jumatatu kuwa sabato yangu, nikafanya Jumanne kuwa sabato yangu, nikafanya sabato ya Jumatano kuwa sabato yangu, nikafanya Alhamisi kuwa sabato yangu, nikafanya Ijumaa kuwa sabato yangu, je, nina makosa? Na hili ni swali ambalo watu wengi huwa wanajiuliza na wengine hawajiulizi, wanadhania kwamba wako sahihi. Wewe nikwambie, Biblia inasema nini? Je, siku maalum, siku ya saba, je, ni siku yoyote? Je, Sabato ni siku yoyote au lazima iwe siku ya saba? Kutoka 20 fungu la 8 mpaka la 11. Kutoka 20 fungu la 8 hadi la 11. Mpenzi msikilizaji, tunaposema kutoka 20 fungu la 8 hadi la 11, tunazungumza habari ya yale maagizo aliyoyatoa Bwana mwenyewe kwa kuandika kwa kidole chake mwenyewe. Hebu tumwangalie Mungu anapoandika juu ya siku maalum ya ibada na mapumziko, anasema inaweza ikawa siku yoyote. Kutoka 20 fungu la 8 mpaka la 11, neno la Bwana linasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi, Tende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu. Kumbe sabato ni lazima iwe siku ya ngapi? Jamani, iwe siku ya ngapi? Iwe siku ya ngapi? Sabato lazima iwe siku ya saba. Anasema lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Haleluya, haleluya. Hapa sizungumzi habari ya siku ya ibada. Nazungumza habari ya siku ya ibada na mapumziko. Tunafanya ibada siku zote, tunaabudu na kupumzika siku moja, na hiyo ni lazima iwe siku ya saba. Haleluya! Kama umeelewa punga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Lipo tumaini katika siku ya ibada na mapumziko. Liko tumaini katika siku ya ibada na mapumziko. Lipo tumaini. Mungu hakutuacha gizani. Mungu hakutuacha vichakani. Mungu hakutuacha bila mwelekeo. Mungu alituacha na mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Je, ulikuwa unajua? Ulikuwa unajua ya kuwa hiyo siku ya saba ambayo inapaswa kuwa Sabato ni siku ya Jumamosi? Nimewaambia tutakuwa tukizingatia maandiko matakatifu, Biblia na Biblia peke yake. Hatutakwenda kwa story hapa, hatutakwenda kwa hadithi hapa. Tutafunua Biblia na Biblia peke yake, sababu Biblia ndiyo msingi wa imani. Kitabu cha Warumi sura ile ya 10 fungu la 17. Warumi sura ya 10 fungu la 17. Neno la Bwana linasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Yesu. Kwa hiyo imani ya kweli ni lazima itokane na kusikia neno la Yesu, neno la Mungu, sio maneno ya mchungaji Haruni Kikiwa nayehubiria hapa. Lolote ambalo nitalisema ambalo halimo katika Biblia, achana nalo. Haleluya. Lile ambalo nitalisema sawasawa na Biblia lifuate kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unabarikiwa punga mkono. Sasa hebu tuangalie, je, hiyo siku ya saba nitaijuaje ili niweze kuitunza? Suluhisho liko msalabani. Haleluya, haleluya. Kitabu kile cha Luka sura ya 23, Luka sura ya 23, Luka sura ya 23 ndiko mahali ambako tunakwenda kuona Bwana akituwekea wazi, akitufunulia wazi kuhusiana na ile siku yenyewe ya saba ambayo ndiyo Sabato. Kitabu cha Luka sura ile ya 23 fungu lile la 46, fungu la 50, 52 hadi 56. Narudia kwa ajili yako unayeandika. Tutasoma kitabu cha Luka sura ile ya 23 fungu la 46, fungu la 50, fungu la 52 hadi 56. Neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, Luka 23 fungu la 46. Yesu akalia kwa sauti kuu Akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ni kauli aliyoitamka akiwa msalabani. Ni kauli aliyoitamka na baada ya hapo akakata roho. Luka 23 fungu la 50 inasema, natazama akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki. Luka 23:52 hadi 56. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Na siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Kwa ile siku Yesu aliyokufa inaitwa siku ya maandalio, inaitwa siku ya maandalio ya Sabato. Ina maana Yesu siku aliyokufa inaitwa siku ya maandalio ya Sabato. Na unaona sasa wale wanawake walioambatana na Yesu toka Galilaya, wale wanawake walioambatana na Yesu kuangalia mateso ya Yesu, walienda wakaliona kaburi, wakarudi wakaendelea na ibada ya Sabato kama ilivyoamriwa. Sabato ni siku baada ya siku ya kufa kwa Yesu. Sabato ni siku baada ya siku ya kufa kwa Yesu. Na tunafahamu Yesu alikufa siku ya Ijumaa. Wengine wanaita Ijumaa Kuu, wengine hata huwa hawali nyama siku hiyo. Hiyo ndio siku inaitwa ya maandalio. Na baada ya hapo ikafuata Sabato. Kitabu cha Luka 24 fungu la kwanza, Luka 24 fungu la kwanza, maandiko yanasema hata siku ya kwanza ya juma ilipopambazuka, walikwenda kaburini wakayaleta manukato walioweka tayari. Kumbe siku baada ya siku ya Sabato inaitwa siku ya kwanza ya juma. Hebu tuone siku ya kwanza ya juma kilitokea nini? Luka sura ya 23, Luka sura ya 24 fungu la kwanza na la pili. Neno la Bwana linasema hata siku ya kwanza ya juma ilipopambazuka, walikwenda kaburini wakayaleta manukato walioweka tayari, wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza ya juma ndiyo siku Yesu aliyofufuka. Niulize mkutano, Yesu alifufuka Jumatatu? Jamani, Yesu alifufuka Jumatatu? Yesu alifufuka siku gani? Yesu alifufuka siku gani? Yesu Alifufuka siku gani? Hivi hamjala au mnafanya makusudi? Yesu alifufuka siku gani? Siku gani mkutano? Hiyo inaitwa kibibilia siku ya kwanza ya nini? Siku ya kwanza ya nini? Ina maana kama Jumapili ni siku ya kwanza, Jumatatu siku ya pili, Jumanne siku ya tatu, Jumatano siku ya nne, Alhamisi siku ya tano, Ijumaa siku ya sita, Jumamosi siku ya ngapi? Ya saba. Ndiyo Sabato. Sabato ipo katikati ya siku ya kufa kwa Yesu na siku ya kufufuka kwa Yesu. Haleluya! Najua unaweza ukaniuliza, mchungaji, hivi Jumapili, Jumatatu zimetoka wapi? Hicho ni Kiswahili na hiyo ni lugha ya Kiarabu. Unajua Kiswahili kimetoa maneno mengi kutoka katika lugha ya Kiarabu. Unaweza ukaniuliza Monday, Tuesday, Wednesday imetokea wapi? Hiyo imetokana na wazungu. Lakini katika Biblia takatifu, kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, tunaona Biblia inahesabu siku kwa kusema siku moja, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba. Soma nami kitabu cha Mwanzo 1 fungu lile la 5. Mwanzo 1 fungu la 5, neno la Mungu linasema Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Hello. Kwa hiyo siku kibiblia anaanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jumamosi, Jumapili ni Kiarabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe siku ya Sabato ambayo ni siku ya Bwana ni siku ya Jumamosi. Haleluya. Bwana analeta tumaini katikati ya giza la dunia, katikati ya mafundisho mengi yaliyo kinyume na Biblia. Kumbuka shetani alishuka kutoka mbinguni kwa sababu alidanganya na kushawishi malaika wamwamini yeye na kumfuata yeye. Alishawishi malaika wamuache Mungu, wamfuate yeye. Alitafuta kuwa kama Mungu, akatupwa duniani na malaika zake. Anaendeleza kampeni za kushawishi ili awateke wengi. Una heri wewe ambaye jioni ya leo umeelewa siku ya Sabato ambayo imeamriwa katika amri 10 za Mungu ni siku ya Jumamosi. Hiyo ndio siku maalum kwa ibada na mapumziko. Kama umebarikiwa, punga mkono. Je, ulikuwa unajua? Ulikuwa unajua? Biblia tuambie ukweli. Biblia tuambie ukweli. Leo Biblia itaweka mambo yote wazi. Je, ulikuwa unajua ya kuwa Mwenyezi Mungu alianzisha Sabato iwe kwa ajili ya wanadamu toka kipindi cha uumbaji? Ulikuwa unajua ya kuwa Sabato ya siku ya saba Mungu alianzisha mwenyewe toka Edeni? Ibada ya Sabato imeanzia Edeni. Ulikuwa unajua? Mwanzo 1:31. Mwanzo 1:31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mwanzo 2 fungu lile la kwanza mpaka la tatu. Mwanzo 2 fungu la kwanza mpaka la tatu. Neno la Mungu linasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba. Siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake Yote aliyoiumba na kuifanya. Haleluya, haleluya. Ina maana Mwenyezi Mungu ndiye msabato wa kwanza, ndiye mtunza sabato wa kwanza tokea Edeni, akiwepo Adamu na Hawa, tokea Edeni wakiwepo wanadamu wawili. Sikia, nimewaambia lipo tumaini, lipo tumaini juu ya siku ya ibada na mapumziko. Mmoja ananiambia, Mchungaji Kikiwa, ni kwa nini wa sabato mnang'ang'ania siku? Ni kwa nini wa sabato mnang'ang'ania siku? Hebu niwaulize, hivi ni nani anayeng'ang'ania siku? Ni wa sabato au ni Mungu? Hivi anaposema katika Kutoka 20 fungu lile la 8, ikumbuke siku, ikumbuke siku, ikumbuke siku. Jamani, nani anayeng'ang'ania siku? Ni Mungu au wa sabato? Nauliza jamani, ni Mungu au wa sabato? Ni Mungu wapendwa, na Mungu akisema wewe na mimi tunapaswa kutii. Haleluya! Ikumbuke siku. Lakini pia unapoangalia kutoa Mwanzo 2 fungu la kwanza na la pili, maandiko pia yanasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Samani, basi Mungu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akastarehe siku. Mungu ni Mungu wa siku, na hiyo siku ameiagiza kwa wanadamu wote wenye mpango wa kwenda mbinguni. Anasema watalifuata neno langu. Haleluya, haleluya. Siku. Kitabu cha Marko 2:27. Marko 2:27, neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, sio wanadamu kwa ajili ya Sabato. Na hapa alikuwa anajibu tuhuma walipomuona Yesu anaponya. Unajua wapambe nuksi, unajua shetani ni mjanja sana, anapenda kutafuta tafuta namna ya kuchanganya watu. Eti Yesu kaponya, wanasema kavunja Sabato. Wapi pameandikwa siku ya Sabato usiponye? Yesu akasema zile siku ya Sabato ndio siku ya kutenda mema. Kama kuna mtu anayetunza Sabato, alafu siku ya Sabato anamwacha mgonjwa nyumbani, alafu yeye anaenda kusali, huyo ni mpagani kama wapagani wengine. Kama kuna mtu ambaye anatunza Sabato, siku ya Sabato anawaacha watu wana njaa, huyo ni mpagani kama wapagani wengine. Ndipo Yesu akasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na sio mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Ni sawasawa na kusema umkute mtu amejitwisha gari, hello, eti kisa kanunua gari ni jipya, anaogopa lisije likachafuka. Au unamkuta mtu amejitwisha pikipiki eti kisa pikipiki ni mpya. Au kute mtu amejitwisha baskeli kabeba kichwani, baskeli yangu mpya. Sikiliza, sikiliza. Baskeli ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, sio mwanadamu kwa ajili ya nini? Ya baskeli. Niende ndani kidogo. Yaani kama wewe unamiliki gari, usikubali gari lako likufanye ufe. Siku moja gari yangu hii nilimwazima rafiki yangu mmoja wakati nakaa Morogoro mwaka 2010, akaniambia ana mahafali ya Arusha, nani ana mahafali Iringa ya dada yake. Akaniomba, nikamwambia nenda. Alipoenda na gari, wakati anarudi akapata ajali, gonga bodaboda. Watu wanifuata, mchungaji, angalia unawapaje basi nani magari vijana? Nikamwambia ni mwenyewe kijana. Au unaniona mimi mkombe mimi? Unajua sasa angalia imetokea ajali. Yaani wana pressure. Nikasema gari ya kwangu, mwenye gari sina pressure, wewe pressure ya nini? Yaani iko hivi, gari ikipata ajali, wewe uliza, je, watu wamepona? Sababu gari imefanyika kwa ajili ya mwanadamu, sio mwanadamu kwa ajili ya gari. Kwa gari ikiharibika mwanadamu akapona, tunasema jina la Bwana lifanyaje? Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Ina maana kama wewe ni Sabato haikuhusu. Kama wewe ni mbwa, Sabato haikuhusu. Kama wewe ni njiwa, Sabato haikuhusu. Yesu anasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu. Haleluya! Kama umeelewa punga mkono. Ulikuwa unajua? Je, ulikuwa unajua? Je, ulikuwa unajua ya kuwa Yesu mwenyewe ni mtunza Sabato? Yaani yeye aliyesema katika kitabu cha Yohana sura ya 14 fungu la 6, Yesu anasema, Yesu na alisema baada ya kuona watu wengi wameibuka na kuanza kudanganya watu, akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hebu tumuone Yesu aliye njia, kweli na uzima. Je, yeye alitunza Sabato? Luka 4:16. Luka 4:16 neno la Mungu linasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Sikiliza, desturi ya Yesu, tabia ya Yesu ni kutunza Sabato. Haleluya, haleluya. Sikiliza rafiki unanifuatilia sasa, unapaswa kuelewa ya kwamba Bwana ameweka mambo wazi, ameweka mambo bayana, ameweka mambo bayana katika masaa haya jioni. Elewa ya kuwa yeye mwenyewe alitunza Sabato, Mungu alitunza Sabato, wanadamu wa kwanza walitunza Sabato. Wewe kwa nini usitunze Sabato? Kwa nini usitunze Sabato? Kwa nini usitunze Sabato? Na kwa taarifa yako, hata mbinguni watu watatunza Sabato. Sikiliza, hata mbinguni watu watatunza Sabato. Kitabu cha Isaya 66 fungu la 22 na 23, neno la Mungu linasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya zitakazokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo na uzao wangu wenu na jina lenu litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Sikiliza, Sabato inapigwa vita kwa sababu shetani anajua Sabato ni ishara. Ezekiel 20 fungu la 20, zitakaseni Sabato zangu, nazo zitakuwa ishara, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi. Sikiliza, Sabato ni ishara kwamba wewe ni wa Bwana na Bwana ndiye anayekutakasa. Lipo tumaini katika siku ya ibada na mapumziko. Ikiwa unasema nimefurahi leo, asante Yesu kwa mafunuo haya, simama tunapokwenda kuomba. Ikiwa unasema nimebarikiwa kwa sababu ya jioni ya leo na mafunuo haya, Bwana ninasema asante, simama. Naona hali ya mvua inakuja, nimeona nifupishe ili tuweze kukwepa mvua kidogo. Kesho tutaendelea. Sikiliza, mchana wa leo, jioni ya leo, ikiwa unasema ya kwamba Yesu nisaidie, kuanzia leo nataka kuitunza Sabato, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Nyosha, usiogope. Unajua hii sio siasa, mbarikiwe sana. Mnaweza mkasogea hapa tukaomba mara moja. Mnaweza mkasogea hapa tukaomba. Mnaweza mkasogea tukaomba. Mnaweza mkasogea. Sogea hapa tuombe, tuombe. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Kama una maswali, wewe uliyoko kule mbali, unaweza ukatumia namba 0763 79 74 76, 0763 79 74 76, na Bwana akubariki. Fanya maamuzi ya kuitunza Sabato ya Bwana. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunasema asante kwa sababu ya jioni hii njema. Tunasema asante kwa sababu ya mafunuo haya. Tunasema asante kwa sababu leo tumeelewa siku ya ibada lazima iwe siku ya saba, nayo ni Jumamosi. Siku zingine zote zimewekwa na wanadamu. Yesu tusaidie. Mbariki baba yule, mbariki mama yule, mbariki kijana yule, Wanapofanya maamuzi ya kuanza kuitunza Sabato, uwe nao. Jioni leo ninaomba kwa ajili ya wagonjwa, ninaomba kwa ajili ya watu waliosotwa na ule mwovu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wagonjwa wote wapone katika jina lako Yesu Kristo. Ikiwa kuna namna yoyote ya nguvu za giza, ninazikemea katika jina lako Yesu Kristo, zitoke, ziondoke, zirejee zilikotumwa. Na wale ambao wametupiwa majini, wale ambao wamewekewa chuma ulete, wale ambao ndoa zao zinayumba, wale ambao mambo yao yamekwama kwa sababu kuna mtu amewafanyia madawa, jioni ya leo ninakemea nguvu zote za giza, wafunguliwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote, dhambi ikome katika maisha yetu. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu,